Labda kipengele waje nacho makolo. Sisi tunasema hivi, viongozi wameshatoa tamko, mechi ipo majira ya saa 1:15. Wewe haiwezekani kukosa mazoezi ya siku moja ndani ya wiki ukakosa kucheza mchezo mkubwa wa dabi. Watu wametoka mbali, wengine wametoka Mwanza zaidi ya masaa 15 njiani wamekuja hapa. Wengine wameshaandaa vibali vyao kwa ajili ya biashara. Mtani anaahirisha dabi. Sisi tunasema hivi, dabi haina kipengele. Tuko hapa na dabi itakuwepo majira ya saa 1:15 pale.
Saa 1:15. Na wewe unaungana na klabu yako.
Mimi naungana na klabu yangu, wako sahihi kwa sababu ukiangalia, haya tuchukulie labda walikuwa na makosa. Kwenye barua ya Simba wameelezea kwamba meneja wa uwanja ndiye aliyewazuia Simba. Haya tuashumu kwamba meneja wa uwanja ana makosa. Meneja wa uwanja akikutwa na makosa, yeye atapigwa faini au atapigwa bani. Je, klabu ya Simba kuto kuingiza timu katika mchezo wa leo, wao watapata hasara gani? Wamelifikiria hilo? Kwa sababu hiyo haina faini, sisi tutaleta timu hapa, dakika 30 zikipita tunachukua alama 3 na magoli 3. Wao hawajalifikiria hilo.
Unamsikia?
Mimi swali ninalojiuliza, hivi hii klabu ya Ubaya Ubwela haina wazee? Kwani kazi ya baraza la wazee ni nini? Kwa sababu baraza la wazee sisi tunajua watatumia hekima na busara kwenye masuala kama haya kuwaelimisha vijana. Sasa baraza la wazee lipo, alafu vijana wanaamua mambo kwa miemko. Haya, kanuni inasemaje? Haya, ukikosa mazoezi kabla ya mechi, ina maana wewe ndo ukose kucheza mchezo?
Sasa subiri.
Kanuni ndo inaeleza hivyo?
Samahani dada, naomba nifafanue kwanza.
Mpenja.
Kwa jina naitwa Mohamed Bakari, mimi ni mshabiki wa Simba. Dada, hii Simba ni mechi ya tatu. Vitu kama hivi vinaendelea. Afu inaonekana ni endelevu. Mechi ya ngapi? Ya tatu. Tulizuiliwa Mwanza, tukazuiliwa KMC. Jana wamezuiliwa Simba wapi? Benjamin Mkapa. Sheria ya mpira inasemaje? Sheria ya mpira inachokizungumza, timu mgeni kabla siku ya mchezo ni lazima afanyeje? Afanye mazoezi. Sawa? Ndio utaratibu unavyozungumza. Sasa basi, kwa mfano ndo leo wanakuja kucheza Al Ahly, wanacheza na Yanga, wangezuiliwa mazoezi? Sawa.
Swali lako zuri. Swali lako zuri. Maana ya timu ngeni au maana ya mwenyeji kumruhusu mgeni wake kucheza kabla ya mechi ni nini? Kuzoea hali ya uwanja, kuzoea hali ya hewa na kuzoea mazingira. Wewe klabu ya Simba una ugeni na uwanja wa Benjamin Mkapa?
Safi sana. Huyu kidogo anachochola. Ipo hivi, huyu anachochola. Kanuni sio mazoezi. Ile ni kanuni duniani. Sawa? Sio ligi. Sawa, ile ni kanuni duniani. Ndio kanuni ya FIFA inavyozungumza. Kabla ya siku ya mchezo. Sawa?
Nyinyi mnataka nini? Hii Simba mnataka nini? Amuogope wewe, ogope.
Kabla ya siku ya mchezo, sawa? Hii kanuni sio kwamba ya bodi ya ligi. Hii kanuni inazungumza FIFA duniani. Duniani kote ndivyo inavyokuwa. Ni lazima mwenyeji aende amalizie kabla ya siku ya mchezo, aende akafanye mazoezi.
Inasemaje?
Sijui umeelewa. Hiyo swala sio kwetu sisi, hata Ulaya. Kwa sababu sisi mara nyingi hivi vitu huwa tunaviiga. Tunaona sasa, nimuulize, wanapocheza Manchester na River, wote wanatoka wapi? Uingereza. Wewe unaweza kuniambia kwamba kuna ugeni pale? Ila watu wanafuata kanuni inasemaje? Kanuni husika inasemaje? Kwani hawa mechi iliyopita walitufunga moja. Kuna watu waliwazuia kuja kufanya mazoezi hapo?
Aya, swali ambalo mimi nakuuliza.
Hujajibu swali.
Wewe hujafanya mazoezi, si ndio?
Hujajibu swali.
Kanuni hiyo hiyo ambayo unaisema.
Hujajibu swali.
Subiri, kanuni hiyo hiyo unayosema. Je, kanuni inasema ukikosa mazoezi inabidi uahirishe mchezo? Kanuni inasema hivyo?
Sasa sikiliza. Nyie tatizo wewe unashindwa kuelewa. Nyie uhuni wenu ndio unaofanya sisi tugombe.
Nani?
Nisikilize. Hivi subiri, subiri nikwambie.
Aliyozuia nyie ni nani?
Subiri. Hii mali ya nini?
Unaongea na media bro.
Huu uwanja ni mali ya nani? Mali ya nani?
Serikali.
Hivi wewe unataka kuniambia kwenye mali za serikali zote mtu binafsi unaweza kaenda kulinda?
Mtu binafsi nani anayeenda kulinda?
Kwani waliozuilia hapa ni nani?
Barua yako umeisoma?
Subiri nikwambie. Waliozuia hapa ni nani? Ni mabouncer wa Yanga. Yaani subiri, subiri tuongee. Umesikia?
Meneja wa uwanja.
She,
Barua sipo.
tuongee kimpira. Umesikia? Tuongee kimpira. Tuache usimba na uyanga. Tuongee kuhusu soka la nchi yetu. Hata ingekuwa Yanga, hawa hizi timu mbili tunakuelekea huku. Yaani mabouncer wana nguvu kuliko hata viongozi. Kwa mfano, uwezi ukaniambia wale mabouncer wa Yanga wamejituma.
Wale wameambiwa na viongozi wa Yanga. Na ndio maana umesikia? Kwa mfano Yanga walitakiwa kwanza mpaka sasa hivi walani. Ushansoma? Yanga mpaka sasa hivi kuna matukio kibao hajalani. Tukio la kwanza, mshabiki wa Simba kapigwa. Klabu kama klabu ilitakiwa kwanza kutoa yani kulaani kile kitendo. Leo kwenye barua ya Yanga wanasema tutakuja kucheza, lakini hawajalani lile tukio.
Kwenye barua yako ya Simba imemtaja meneja wa uwanja hana subiri. Imetaja meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa hana taarifa za nyinyi kuja kufanya nini?
Mazoezi.
Meneja wa uwanja umemwongelea wapi wewe? Ni mwana Yanga?
Subiri. Kilichozungumziwa Wa kwanza kuzuia
Mimi jana nilikuwepo. inazuiliwa hapa getini nilikuwepo. Meneja wa uwanja hakuzuia nini Simba kuingia kufanya mazoezi. Waliozuiliwa ni wazee wa Yanga, wale wazee wa Simba, wale wazee wa Simba.
Sema mimi namalizia. Ngoja nimalizie. Mimi kuna namna nawaelewa Simba. Hata ingekuwa ni wewe hivi ule mguu wa kushoto wa Aziz Ki ungekubali kuleta timu katika kwenye dabi katika mechi ya leo? Ungekubali? Umefungwa mara nne mfululizo. Mara nne mfululizo.
Muda mwingine somu yako inaweza ikatenguliwa.
Mara nne mfululizo.
Ongea kitu kweli ambacho hata moyoni mwako.
Mara nne mfululizo ungeleta timu wewe. Mara nne mfululizo.
Mara nne umefanyaje?
Umepigwa mara nne mfululizo.
Hiyo hatukatai.
Huu chochoro.
Subiri, kwa mfano nyie Yanga kama kweli mngekuwa serious, si mmetupiga mara nne au vipi? Kulikuwa kuna haja gani nyie ya kwanza kuzuia watu mazoezi?
Sisi ni manager wa uwanja.
Wamesemaje? Subiri, tumesemaje?
Kitu. Dada, ngoja nikwambie kitu. Katika kila kitu kuna sheria na taratibu. Sheria na taratibu zikivunjwa, akivunja mwenzio, kama kuna namna ya kumpanisha, ajue kwamba amekosea, lazima umpanishi. Unasikia? Mimi ninachoumia dada yangu kwamba limetokea kitu kama hicho. Huyu ni chizi. Huyu ajui hata anachoongea. Unasikia? Mashabiki wa Yanga si machizi. Unasikia dada? Kwa hiyo kitu kama hicho kikitokea, TFF ipo. Unaona? Serikali ya nchi huyo
dada.
Unasikia? Mimi nakwambiaje? Unasikia? Kama Simba tuna uwezo wa kumuonyesha Yanga kwamba amekosea na tukampanish, lazima tumpanish. Unasikia? Lazima tumpanish. Wale hawezi kutufanyia vitu vile, yani siku ya pili 2021 tarehe 8 hii wamefanya upumbavu mpaka dabi ikaahirishwa, kisa tu kuhamishwa ni sana.
Unatamani kuona dabi ikichezwa au ikigailishwa?
Kiukweli mimi natamani lolote litokee, wachezaji wangu wacheze kwa moyo mmoja.
Kipengele yote wewe tutajiri.